Sasa kuna maneno mengine wanasema sijui Heche kasemaje, sijui nini kasemaje. Mimi na Makamba tulikuwa huko na kina Heche, tunajuana vizuri, na wala Heche akitusumbua tunamtuma Makamba, anamtosha Makamba, anamtosha Heche, anamalizana naye asubuhi sana. Huyu Heche ambaye ukimsikiliza sana amejichanganya, anafikiri sasa hivi Tanzania tuko kwenye hali ya kugombea uhuru, yani tunamuondoa mkoloni. Ameshinda kuelewa kwamba tulishapata uhuru mwaka 61, sasa hivi tunapambana kwenye idea za kujenga uchumi wa nchi. Sasa tu kama ubongo wake umeshindwa kuelewa hilo, ndiye atatushauri mambo magumu magumu kama ya umeme na namna ya kuhakikisha bei za mafuta zinakwenda vipi. Hao tuachane naye, twendeni tukaijenge nchi yetu, twendeni tukasapoti. Ni kweli kuna maumivu machache ambayo tunawapitia leo. Wenzetu kwenye hizi nchi ambazo zimeleta shida wanapoteza watu, wanapoteza fedha, lakini wanapambana kwa ajili ya kesho ya nchi yao. Na sisi leo tunasema hapa, hata kama kutakuwa na maumivu kidogo tutapitia, tuko tayari ya kuumia kidogo kwa ajili ya kesho ya taifa letu, na hatutarudi nyuma kwenye miradi ambayo inatengeneza kesho ya taifa letu eti kwa sababu ya kuogopa maumivu kidogo tunayopita. Nchi zote zilizotuzunguka ziliingia kwenye shida kwa sababu waliruhusu wajinga wachache wachokonoe chokonoe rais na wachokonoe taasisi inayoitwa Ikulu. Na nataka leo wabunge niwaambie, tukubaliane kwenye hili bunge, anayemgusa rais wetu, anayegusa taasisi inayoitwa Ikulu, huyo ni adui wetu sisi wote. Tunataka tumuone rais wetu akifanya kazi, akichapa kazi na akileta heshima ambaye ametuletea kwa miaka 5, na haruhusiwi mtu yoyote kumvuruga na kumuondoa. Tunategemea makubwa kuliko haya kwa hii miaka 5. Tunataka tuende kwa hiyo mwelekeo alioenda kwa miaka 4. Kama miaka 4 amefanya makubwa hizi, tusubiri miaka 5. Hakuna distraction, tusimame wote kwa pamoja, ni adui yetu sisi wote, yeyote atakayetaka kumvuruga na kuigusa taasisi inaitwa Ikulu. Asante sana na kushukuru sana mheshimiwa.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.